Hello. Yes. Sasa hiyo gari okay, karibu. Wanipakie hiyo gari. No, there is no problem. Unajua last time niliimport magari mbili.
Habari yake.
Karibuni, karibuni. Yeah, we are opening a yard, so tunataka tu hizo ex Japan hizo.
Loaded.
Okay, I've got visitors. Utanipatia time kidogo, we will talk. Yeah.
Oh, bosi.
Ah, Ja Mjengo. How are you?
Oh, unaongea na ex Japan Luther Dongo.
Yes. Ah, huyu ni kuna magari huwa tumefungua yard mpya hapo. So we are importing cars.
Oh, ya ex Japan. Oh.
Oh,
Yes, na kuonaga tu mwitu naongeanga na yeye ni Odiwo most of the time.
Oh, aliniambia kuna boss wake hapa nikuje nifanye quotation.
anapaka rangi.
Okay. Kumbe watu hukutana.
Na,
You know I know him.
Ah, no.
from far nilikuwa namfanyia before hata kuwe hivi kwa kampuni ingine.
Oh, oh.
Yes.
Sasa ndio dio
Ah, sasa wewe umeingia umegonga ndipo. Hapa feel at home kabisa.
kabisa. Vile
Sasa toa quotation nini, upake rangi.
Let us see.
umesema ni unataka brooms ngapi? Juu vile tulikuwa tunasema hapa rangi zingine kama rangi kama tano hivi.
Ikue Ulisema ile rangi ulikuwa unaniambia ndio the best.
Hiyo ndio poa, hiyo rangi ndio natumianga hii.
Okay, so wanachuuza na debe ama wanauza na ya ndoo?
Tutachukua ile ya ndoo. Juu kuna ile ya cover ya kwanza, alafu kuna undercover. Unapata?
Haya sawa.
Unajua wewe uelewi, wewe unajua wewe umedeal na DCI.
Mi undercover najua ni polisi mwenye amevaa plain clothes.
Undercover na DCI. Unajua hiyo kazi yenyu ya wasiwasi.
Yes.
Lazima udeal na undercover. Sio wasiwasi ya washing machine. Unajua huyo anauza ma washing machine.
Okay.
Oh,
Sasa hapa tutaweka rangi kama ndoo tano. Ndoo tano iko sawa.
Nataka ipakwe red yote. So unajua our company brand.
Oh, red, red. Oh,
you are
The
oh, eh.
going red.
brand color ni red.
Oh, eh. Oh, sio ya hii nyumba.
Ah, si ya hii.
Ni ya kampuni.
Ni ile nini hapo tu.
Oh. Ndio hapa tutakula vizuri juu ni kazi ya muda mrefu. Sasa hapo ukishaweka, alafu kuna kitu inaitwa undercoat.
Okay.
Unanipata undercoat sasa unaweka under chini yake.
Oh, unajua kuna rafiki yangu anapanga kukoti na undercoat.
Yo.
Anaitwa Nick Kwach.
Underwear siku hizi kuna undercoat. Oh, Nick kwa. Ni saa mpakia rangi.
Anapanga kokoti three piece na iko na undercoat na koti na trench coat.
Hey, jamaa anabadilisha koti kama wacha tu.
Ndio nilisikia undercoat. Kumbe hii sasa ni undercoat.
Yo. Hii ni undercoat.
So hii ndio unaweka na mafuta.
Hii ndio una mix na mafuta na kuna ya maji. Ukishaweka hii, alafu sasa unaongeza ingine ina
Kwanza hiyo ya mafuta naogopa. Fundi mwingine hapa juzi walijimwagilia mafuta bana, kumbe ni mvuta sigara.
Ah, mi najua. Ah, mi najua. Oh.
Alichomeka nikakuwa tena kesi.
Una mix. So ndio unaona hii yote itakuwa 15,000.
Mm.
Hiyo sijaweka labor.
Ai yawa.
Ah, sio ndio kwani
Tuliongea aje last time? Si tulisema total isipite 8000.
Ah, fundi anaendelea atakukatia. Best deal in town.
tutafanya Hiyo tukishafanya hivi alafu labor unipa.
Basi kama hiyo ni 50,000 utapiga yote, uzunguke the whole wall including nje na ndani.
Lakini hatuwezi kosana. Alafu labor ilikuwa inakuja 7,000.
Usinigonge bwana.
Si hivyo ndio nilikwambia ndio.
So 15 plus 7.
15 Oh, nani boss?
I want a round figure. Let's work with 20,000.
Anavaa. So unaona hapa kwa labor ni sasa ni 7,000.
Babe,
Ah, wacha tu work na round
Hiyo mpaka na watu wangu wa mkono.
babe kidogo, hakuna sukari,
figure.
Madam.
hakuna sabuni, hakuna chumvi. Tunafanya aje?
Ni mara ngapi nakuambia nikiwa na wageni you don't bring issues.
Si hizo vitu hakuna, na nimekuambia mara mingi na ushughuliki.
Odi.
Si ungengoja wageni waende kwanza.
Ndugu yangu.
Si nilikwambia asubuhi ulifanya nini?
Madam.
Sasa ni nini na nini hakuna?
Hakuna sukari, sabuni, chumvi,
Madam,
Madam.
majani, kiberiti.
Those are not issues that you mix with business. I told you when I am in business, I'm in business.
Odi. Odi.
Si sasa ufanye nini, uone vile unafanya alafu niende.
Madam, hamna shopping ndugu yangu. Sasa hapo tutafanya kazi aje?
Rudi huko nitakutumia hizo pesa.
Sawa.
Tutafanya kazi aje bwana? Ndio, kwani umenileta wapi?
utalipwa kweli.
Sasa hii utalipa. Ndio. Hizi ndio ujinga sipendangi bwana. Unanileta mahali hata wana shopping bwana.
Hiyo ni personal affair ya mtu.
Hakuna personal bwana.
Hiyo ni personal life.
Sasa una plan kunilipa aje?
Ah, unajua Odiero, hata kama tulifanya kazi before, this is where you
Hey.
Utanilipa aje?
Unapita red line.
Hakuna shopping, hakuna mpaka chumvi yenye unajua chumvi ikiisha kwa binadamu
The reason niliacha kufanya kazi na wewe, your mouth. Your mouth.
Hakuna mouth hapo bwana. Mimi unanileta nifanye quotation.
Ulisikia saa zile akisema ati wash wash.
Una complain.
Nikakanyaga chini.
Sio kucomplain Odiwo. Sasa hapa tutalipwa aje?
No, don't get into
Bibi yako anakuja hapa na ati hakuna mpaka chumvi. Unataka kulipa fundi aje?
No, don't go into my
Ufanye kazi.
The big question, why did you call me?
personal affairs.
Why did you call me?
Si ufanye kazi uone kama
Nafanya nitalipwa aje?
Nilikuwa nikulipe na chumvi, nilikuwa nikulipe na chumvi.
Si hata sasa kama kuna hata shopping mtanilipa aje bwana?
Ah, bana.
Mimi sipendi hiyo michezo.
No. Okay, then we call it off. We call it off.
I don't like that kind of fallacy.
It's okay, it's okay.
Hiyo fallacy sipendi kabisa ndugu yangu.
Hiyo ufala kama upendi, si mimi ndio boss, mimi ndio nalipa. We call it off.
Unaniita kazi na una hata chumvi bwana.
Odiwo, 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 I think we can let him go.
Kama nyanya yangu ndio alikufa akasema amekula chumvi.
Nyanya yako ako hapa?
Unajua chumvi inaishanga miaka ngapi?
Usituambie nyanya yako, sisi ni watu
Bwana, hiyo ni mchezo mimi sipendi.
Utafanya kazi ama ufanyi?
Nafanya nalipwa na nini na kunywa shopping kwa nyumba.
Then we can bid you farewell.
Why do you call people if you can't pay?
Bye. Haina shida.
Utalipa na nini nikishafanya kazi? Sipendi mtu anacheza na maisha.
Bwana, fanya kazi.
Odiwo, huyu atakupotezea kazi because I don't expect someone to come and yell in my house.
Hakuna, that is very useless of you bwana.
You cannot yell in my house.
Hakuna kuyell, hakuna hata bibi anakuja.
Fanya kazi.
Nifanye kazi nitalipwa na nini?
Sawa sawa, outside. Enda upige kelele nje.
Bwana bia maana bwana.
Odiwo. This is why I dropped this guy.
Hakuna kudrop. Mimi usinidrop vile ule drop zole.
I don't want to work with such a person.
Mimi sio school unidrop.
Nitakuletea
Hii kazi si unaweza fanya mwenyewe ama we
Usiniletee midomo bwana.
Hii nitafanya, hii nitafanya.
pia hata kama ufiki juu tutakupatia
Utafanya najua.
Hii nitafanya.
kitu.
Unaita watu na una hata shopping utalipa na nini?
Ah, no, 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 nitaita security.
Kwenda huko.
I'll call security. Go and make noise away.
Mimi hii kazi mimi nitakufanyia na hiyo 15,000.
Hata kama ufiki kwa roof nitakupatia stairs. Nini? Kitu ukanyage.
Sasa niende nijitayarishe nirudi.
Jua and nini? Jua hata wewe unafanyanga kazi mzuri.
Prepare myself. I go prepare myself.
Jiamini, we pia nikikupea kazi achanga kuita people who are very foolish like Odiero.
Let me organize myself.
Yes. Babe, babe. Ujinga kama hiyo unaona sasa umeharibu mambo. Unaharibu mpango. Why do you mix issues? Unaleta mambo ya jikoni na nikiwa na wageni.
Ah, babe, si hata wewe nilikwambia, si nilikwambia asubuhi.
Ah, natoka hapa mi sipendi bibi mwenye ame.
Ama sikukwambia, si nilikwambia. Na mbona unaniita basi?
Hmm?
Si wewe ndio umeniita hapa. Nilikuwa shughuli zangu ukaniita hapa.
Must you mix the domestic issues na mambo ya biashara?
Kama hutaki kusikia nilijua vizuri utatoa mbele ya wageni.
Unaniaibishanga kabisa mnono wewe. Kwenda huko. Hata.